Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu kwa jina la Yesu, na zaidi ya yote Mungu akubariki sana wewe unayezidi kufuatilia mafundisho haya na kuungana nami katika kulisoma neno la Mungu. Mungu akubariki sana na akutokee sana. Amina. Kwa leo tutaangalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mlango wa kwanza. Sura ya kwanza mlango wa kwanza, kitabu cha Yohana. Maandiko anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno. Nisikilize. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hebu nisikilize. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naomba unisikilize mwana wa Mungu. Hili ni neno. Unapolisoma neno, unamsoma Mungu. Unapolitafuta neno kulijua, unamtafuta Mungu kumjua. Unapojifunza, unajifunza kumhusu Mungu. Unajifunza kumhusu Mungu. Kwa hiyo kuwa na muda wa kujifunza neno la Mungu, kuwa na muda wa kulitafuta na kulitafakari neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu ni neno. Mungu ni neno. Ingawa kwamba Mungu hatafadhiliki kwa lugha, kwa maana nyingi Mungu hatafadhiliki, lakini Mungu ni neno. Lakini pia tunasoma katika maandiko anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu ni ana maana nyingi. Ukikutana mwingine ukimuuliza Mungu ni nani, atakwambia Mungu ni mlinzi wangu, Mungu ni muumbaji wangu, anaitwa Elohimu, Mungu aliye karibu na watu, anaitwa Elishadai, Mungu aliye. Kwa hiyo ana tafasiri nyingi sana, lakini leo tutaangalia tu kwa kifupi maandiko yatokayo katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Tafuta sana kulisoma neno. Penda sana kuisoma Biblia. Penda sana kuisoma Biblia. Penda sana kujifunza maandishi, mafundisho. Penda sana kuisoma Biblia. Penda sana kujifunza neno la Mungu. Unapojifunza neno la Mungu, unajifunza kumhusu Mungu. Unatafuta kumjua Mungu ni nani. Unatafuta kumjua Mungu ni nani. Kwa hiyo penda kujifunza maandiko. Penda kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma maandiko, unamsoma Mungu. Unaposoma kanuni zilizomo kwenye maandiko, unamsoma Mungu na unazijua kanuni za Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa maana hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo unaposoma neno unamsoma Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke kusoma neno. Unaposoma neno unamsoma Mungu mwenyewe. Unamsoma Mungu, unamfahamu Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Akubariki sana. Penda kusoma neno, usiache kusoma neno. Amina. Amen.